Coach, we want to hear about your preparation. We know that tomorrow you are going to play against Singida Black Star, NMB Mapinduzi Cup. Welcome.
Thank you very much. First of all, I want to wish you, everybody, an happy new year. For the game for tomorrow, we start training during about 1 week. I know it's not enough to play this kind of game, but we don't used to complain about that. We know that you are four in our group, and it's very good for us to play this Mapinduzi Cup because we have our official game, the first one in Kenya, on 25. And after this Mapinduzi, we have three or we expect to play 5 games. And after that, we are going to arrange 1 or 2 friendly games to be really fit to play against this team of Kenya. According to the game of tomorrow game, we know that Singida already win. They won their first game, and we are going to play against them. So it's a very one of the best team here in Tanzania. So it will be really tough tomorrow, but we expect to be in good health and to produce also a good football, because we want to win, but we choose also the way we want to win. We want to play football and to win.
Sawa, wanahabari, tumemsikia vizuri Mwalimu Ibenge namna ambavyo anachukulia mchezo huo wa kesho dhidi ya Singida Black Star. Licha ya ugumu wa mchezo wenyewe, lakini anafahamu kwamba mashindano haya ya NMB Mapinduzi Cup ni fursa pia kwao kujiandaa na mashindano wanayocheza kimataifa, na ametaja kwamba wana mechi Kenya huko. Kwa hiyo kupitia mashindano haya ataweka sawa sawa, licha ya baadaye kuhitaji tena mechi walau mbili za kujiweka sawa kabla ya kwenda katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo NMB Mapinduzi Cup itakuwa ni moja kati ya sehemu nzuri ya kujiweka sawa sawa. Pia tuna maswali, nitaruhusu kwenu wanahabari, utajitambulisha na utasema nini.
Habari ya asubuhi. Mimi kwa niaba ya wachezaji wenzangu tungependa kushukuru kwanza organizer wa mashindano na serikali ya Zanzibar kwa kutualika mara zote kwenye mashindano haya. Tunaheshimu. Nafikiri kwetu pia ni fursa nzuri kupata mechi nyingi kadri tunavyoweza kwa msimu, na ndio kitu cha msingi. Na kuhusu mchezo wa kesho, nafikiri sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo na wachezaji wenzetu. Nafikiri utakuwa mchezo mzuri kwa sababu tunakutana timu zote nzuri. So watu waje waangalie mpira na wafurahie mpira. Asanteni. Nafikiri lengo la kila timu inapoenda kucheza mchezo ni kupata matokeo, na nafikiri hicho ndio kikubwa kilichotuleta hapa. Kwa hiyo nafikiri tumechukua ile kombe mara nyingi kwa sababu tunachukulia mashindano serious kadri tunavyoweza na kuweza kutoa ushindani wakati tunavyoweza. So nafikiri hicho ndio tutachokifanya. Wapinzani wetu ni timu nzuri, tunawaheshimu sana, lakini mnapokuwa uwanjani kila mmoja ana lengo la kushinda. So naamini sisi tupo hapo kesho kwa ajili ya kupata matokeo. Asante.